Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri, tunakutana hapa kwa mara nyingine tena. As you know, Fety Media kwa ajili yako, kwa ajili ya kuhabarisha, kupa habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Hakikisha tu unaendelea kuwa na sisi sambamba kabisa kwa kuchukua hatua muhimu, nazo ni kusubscribe na kutani on notification. Baada ya hapo unakaa unakuwa unasubiria zile hot news kutoka kwetu. Lakini pia ni kuombe bwana, usiishie kuenjoy mwenyewe. Una rafiki, una jirani, una yeyote yule ambaye pengine unadhani au unawishi apate habari moto moto kutoka kwetu, basi mtumie link. Mda wa michezo, mikasa, burudani, siasa, kama unavyojua tu katika mwaka ule wa uchaguzi Tanzania. So hatutoacha vitu kama hivyo muhimu vikupite. Kupitia channel yako pendwa kabisa Fety Media utakwenda kuyapata hayo yote. Bana, mji umechangamka. Nikizungumza mji umechangamka ninakuwa na maana ile kubwa kabisa. Mji umechangamka ni baada tu ya ndugu yetu bwana Mbosso Khan kupata habari kwamba kalazwa, picha za hapa na pale, posti zinaonekana watu wakienda kumtembelea huko hospitalini. Watu wengi walizungumza mengi kuhusiana na ugonjwa wake huo, lakini mwisho wa siku akaja kulikava na kuzungumza. Sasa hivi yuko nyumbani, karuhusiwa kwa ajili ya kuendelea na mambo yake. Baada ya kama wiki moja atakuwa anaweza kuendelea na masuala yake ya music. Lakini kubwa kabisa ambayo limerelate na hiyo issue hapo, hususani aliposti kwamba issue ambayo ilikuwa inamsumbua ni moyo, na since alivyokuwa amegundua aliahidiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwamba itamsaidia, itamtibia na atakuwa sawa kabisa, na ndo kama ilivyokuwa imeendelea. Sasa hivi karudi nyumbani. Lakini jambo ambalo limewacha watu wengi wazi ni baada ya bosi wake, au unaweza sema aliyekuwa bosi wake, anamzungumzia Diamond Platnumz, kuonekana ni mtu ambaye ametoa nyimbo, new song, na limekuja kwa jina la Moyo. Name of Song anakuambia inaitwa Moyo. So watu wakawa na question mark, why ngoma mpya ya Diamond itoke kwa jina la Moyo, and while this time Mbosso anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, au alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. So imekuwa ni conversation kubwa sana huko mtandaoni, na watu wengi wamezungumza mambo mengi sana, wengine wakiwa wakanyagia na kuhusanisha kwamba masuala haya ni masuala fulani ambayo yalitengenezwa kwamba yatokee mwisho wa siku kwa waweka attention watu, mwisho wa siku kuja kuachia ngoma kama hiyo ambayo Diamond kaiachia. Lakini haikuishia hapo tu, kuna wengine wakihusanisha masuala fulani fulani ya siasa au ya kampeni na issue ambayo imejitokeza kati ya kipindi hiki ambacho Mbosso alikuwa anasumbuliwa, lakini pia kipindi ambacho pia Diamond Platnumz ameachia ngoma inayoitwa Moyo. Lakini pia ikumbukwe alikuwa WCB, lakini miongoni mwa watu ambao walienda kumtembelea hospital tuliowaona kupitia akaunti zake, kwa sababu kila mtu ambaye alikwenda kumtembelea alikuwa ana post kushare kwamba fulani amekuja, lakini hata baadhi ya watu ambao wameenda kule na walikuwa waishia hapo hapo tu, walikuwa wanashare kwamba tumekuja kumwona Mbosso, kutoa inspiration kwa vijana ambao wanafanya mziki, wapendane, wapendane katika hali zote, wawe pamoja katika furaha, lakini vile katika huzuni wawe pamoja. Queen Darleen tumeona alikwenda pale na aliguswa kweli kweli, mwisho wa siku akamwaga na chozi pale hospitalini, lakini hatukubahatika kumuona Diamond, wala Zuchu, wala Lavalava, wala ndugu yetu huyu anaitwa D-Voice. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa nini hao watu wa karibu wa Mbosso Khan wameshindwa kwenda kumuona hospitalini? Lakini vile vile licha tu ya hospitalini, pia hata nyumbani hawajapata kuonekana, licha ya kwamba nyumbani alikuwa amewasili siku hii ya leo kama sio jana jioni. So maswali yamezidi kuwa mengi sana, na wengi wakimtupia maneno makali bwana mtu mzima Diamond Platnumz dhidi ya ujio wa ngoma yake hiyo mpya ya Moyo, lakini wengine wakimpongeza kwa kutoa ngoma hizi. You know, fans siku zote real fan wanakuaga hawanaga baya na wewe, utoe ngoma ya muondoko fulani, utoe ngoma inayohusiana na kitu fulani, wao watakuwa na wewe pamoja, haijalishi uko katika kipindi gani cha watu wanakuzungumzia vipi, kwa moja kwa moja wao wanakuwa wako close na wewe. Umeona? So ni jambo kubwa ambalo limekwenda viral kwa upande huo wa WCB, kuhusanisha kwamba ni watu ambao pengine hawana upendo na ndugu yetu Mbosso Khan, lakini pengine ni watu ambao pia ule ukaribu fulani umepungua baada ya Mbosso Khan kutoka katika lebo hiyo WCB. As you know, ukienda katika bio ya ndugu yetu huyo Mbosso Khan moja kwa moja utaona hayuko tena signed by WCB, licha kwamba kumekuwa na maneno mengi pia watu ambao wakihusanisha kwamba ni masuala tu yametengenezwa, inaonekana Mbosso ametoka, lakini mwisho wa siku bado yuko katika mgongo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni vitu fulani fulani ambavyo kila mtu anazungumza yake kwa kweli. Kama unavyojua mtu ukishakuwa superstar au ukishakuwa na jina au ukishakuwa tajiri, basi kunakuwa na vitu vingi ambavyo watu wanakuwa wanazungumza kuhusiana na wewe. Haijalishi wanavijua au hawavijui. Wao kitakachowajia katika akili zao, basi moja kwa moja huwa na wenyewe wanapita na upepo huo, wanatembea na upepo huo huo. Ndugu zangu, nilikuwa na hilo Kati ya yale mengi ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, yako mengine mengi, tuendelee kwa pamoja hapa Fety Media ili mradi tuendelee kupata habari moto moto. As I told you before, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na mambo mengine mengi mengi kupitia channel yako pendwa hii ya Fety Media. Habari ziko nyingi, tunaagana kwa sasa, tukutane katika next news. I love you so much. Bye bye.